Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mwanadada Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti video akiwashukuru watu wote, mashabiki zake wa Instagram, watu wake ambao wamekuwa karibu naye. Huu ni anasema kwamba ni mwezi wa kutoa. Unajua ni mwezi ambao anatoa shukrani kwa watu, mashabiki zake na watu wengine ambao wanahitaji vitu kama vile. Anatoa shukrani kwa watu wote ambao wamekuwa naye kwa kipindi chote kile, na anasema kwamba yeye usijisikie vibaya kwa kipindi hiki kwa sababu labda hauna kitu fulani, hauna hiki na kile, ukajiona kwamba ni mnyonge, unajua zile haipendezi. Na anasema kwamba jamani, wewe kuwa na amani ya moyo na jione wewe ni mtu mkubwa, usijisikie kinyonge, unajua zile. Zari the Boss Lady bana akaposti hiyo video, hem tumsikize kwanza tuone aliandika nini pia kwenye page yake ya Instagram.
Oh, hi everyone, it's your girl Zari, aka the Boss Lady, and as you know, it's Thanksgiving season, and what better way for me to come here and appreciate you guys. We're almost hitting 10 million, yay! So I just want to appreciate you, my Instagram family, my Instagram aunties, in-laws, brothers, cousins, my Instagram doctors. You are everything. Thank you so much for sticking by me through thick and thin. I know sometimes people are always feeling like, no, but I don't think I'm blessed enough. My life is not going how you feel it's supposed to be. Listen, darling, God loves you so much. You are here. You've made it. A lot of people didn't make it last year. So many people didn't make it this year. A lot of people are still not going to make it by the end of the year. But we are here. God only rewards grateful hearts. Be thankful, be grateful, and see so many things happening. Just the fact that you're blessed and grateful. I love you so much. I just passed by to say thank you for loving me, and I love you back.
Kwa hivyo kumsikia Zari akaja akasema kwamba stay thankful no matter your situation. Endelea kushukuru Mwenyezi Mungu haijalishi hali yako ipoje kiuchumi. Anasema kwamba I know for sure sometimes it's too tough, but prayers and a grateful heart will change your life for better. Anasema kwamba najua ni ngumu sana, wakati mwingine tunapitia wakati magumu sana, lakini maombi pekee na moyo kukunjuka, kuwa moyo wa kitukufu, utabadilisha maisha yako na kuwa maisha mazuri zaidi. Sasa kama unaweza kufikiri kwamba mimi ni mtu wa mwisho kuambia maneno unaweza kufikiri mimi ni mtu wa mwisho ambaye nimekuja kwako na kuambia maneno haya, lakini kwamba it looks like I have to tell so kwamba inaonekana kabisa mimi ni mtu pekee ambaye nitakwambia kila kitu ambacho wewe unatamani kukisikia kutoka kwangu. Anasema darling, everyone is fighting a battle at some point. Kila mtu anapambana na vita yake kwa sehemu fulani. Kwa hiyo ni vizuri pia na ukapambana, utafanikiwa. Anasema and some people wanafikiri kwamba kuwa pamoja they actually don't hawataki kuwa pamoja, kwamba kuna baadhi ya watu wanafikiri ya kwamba kuwa pamoja inaweza kusababisha upotevu wa nini hapa, sikamaanisha nini. Anasema lakini ninachokwambia wewe kuwa mtukufu na Mwenyezi Mungu pia atakubariki. Move with the grace. Tembea na neema ya Bwana, tembea na nguvu ya Mungu, utafika unakotaka kufika. Huyo ni Zari the Boss Lady. Baada ya kuposti video hiyo akiwashukuru watu mashabiki zake, anakuambia kwamba stay thankful no matter your situation. I know for sure sometimes it's tough, but prayers and a grateful heart will change your life for better. As kwamba you might think I'm the last person to come and tell you this, it look like I have kwamba I have it at all, I have it at all together. Darling, everyone is fighting for a battle at some point, and people you might think have it all together, they actually don't. Stay grateful, move with grace. Huyu ni Zari the Boss Lady. Baada ya kusema hivyo, akasema kwamba I love you my Zari, akasema kwamba love you my Zari wangu, akasema kwamba love you too Mama T, akasema kwamba all said, akasema kwamba happy festival season my darling. Huu ni msimu pekee Zari anasema kwamba anaupenda sana, anapenda msimu wa Krismasi, anapenda sana msimu kwa sababu ni msimu ambao yeye kwa upande wake unamweka karibu na watoto wake, anakuwa karibu na kina Tiffah, Pinto, Rafaeli, Lilikiu, Nilan hivyo. Kwa hiyo ni kipindi ambacho anakipenda sana kwa sababu kinamweka karibu na watoto wake, kinamweka karibu na Mungu, vitu kama hivyo. Anasema Zari unafaa sana kwa matumizi dada yetu. Anasema kwamba we just you more. We just you my best. Ah, jamani. Anasema kwamba boss lady thank you too. Anasema kwamba follow me. Anasema kwamba I love you Zari the Boss Lady. Anasema kwamba looking sweet as usual my queen.
Wanasema kwamba we just love you always, kwamba jamani nimempenda Zari, anatutakia mpaka mashabiki zake wa Instagram. Anasema fact, enjoy your day together with your whole family. Be blessed Madam Zari the boss lady. Wanasema kwamba we love you too Zari. Wanasema kwamba exactly well said bo, much love. Wanasema kwamba shoga yangu upo, tunakupenda sana. Wanasema kwamba just love you Zari. Wanasema kwamba very profound. Wanasema kwamba mimi nampenda tu mwanamke jamani. Wanasema kwamba love you more. Wanasema kwamba I love you cause of what comes out, huh? I love you cause what comes out of your what I can explain. I love you so much my Lord model. Wanasema kwamba Zari was so beautiful. Wanasema anakapendaga sana kasauti ka Zari. Wanasema Madam Shemera. Wanasema Mama T tunakupenda. Wanasema kwamba nice one. Wanasema kwamba just love this lady. Wanasema kwamba du, nakupenda mwenyewe, nakupenda bure kabisa kabisa. Wanasema kwamba Zari kama Zari, stay blessed my queen. Wanasema kwamba much love from Kenya. Wanasema kwamba nakupenda Zari, so adorable. Wanasema kwamba love gorgeous mama. Wanasema kwamba we love you more Zari, thank you for your advice. Wanasema kwamba likewise. Wanasema kwamba Instagram cousin unaitwa best fashion, maana unajuaga kutetea sana. Wanasema kwamba prayers are grateful heart. Thanks mami, sure stay grateful. Wanasema kwamba wakwe zako unatunyanyasa sana katika hili. Kiingereza hatukijui, lakini unatuongelesha Kiingereza, tutakijulia wapi mama? Badilisha hata Kiswahili kidogo. Wanasema kwamba love you mdogo wangu. Wanasema kwamba thank you for loving me Zari the Boss Lady. Wanasema kwamba grateful for you and so much more. Wanasema kwamba superwoman indeed. Zari the Boss Lady, stay blessed, tunakupenda sana. Wanasema kwamba what is it Kiswahili kinatuhusu hapa jamani, ongea Kiswahili kidogo tukuelewe unaongea nini. Unasema kwamba I love you so much my Jojo. Unasema kwamba love you gorgeous. Unasema kwamba love you boss lady. Unasema kwamba mbona naona 9.9 au 10 milioni imekaaje? Unasema kwamba love you Zari the boss lady, I love you so much Zari. Unasema kwamba shemela wetu huyu. Unasema kwamba love you too my darling dada boss lady. Unasema kwamba much love. Unasema kwamba alhamdulillah. Unasema kwamba amen, thank you God is good. Unasema kwamba I love you mama T. Unasema kwamba me love you so much Zari the boss lady, tunakupenda sana, endelea kutuinspire wadogo zako. Unasema kwamba love you more lady. Unasema kwamba jante Madam Zare reste bene. Si ni Kikongo hicho, si ni Kifaransa sijui, lakini wana comment kwa Zari, mashabiki ambao wanampenda Zari the Boss Lady. Vitu kama vile mambo ni mazuri kwa upande wake, anamjia kwamba stay thankful no matter your situation. Endelea kuwa mwenye shukrani, kushukuru Mwenyezi Mungu, haijalishi unapitia magumu gani, haijalishi una hali gani, ila endelea tu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio mweza wa yote. Huyo ni Zari the Boss Lady. Unasema kwamba looking sweet as usual my queen. Unasema kwamba we love you my Zari. Unasema kwamba love you, love you so much. Unasema kwamba nakupenda sana mwanamke. We Zari ni mzuri sana ise. Endelea hivyo hivyo. Unasema kwamba karibu Kumekucha Zari wetu. Grateful, tunakupenda pia. Hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui na maoni gani, wewe comment yako naye baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.